Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Injili safi inahubiriwa kwako leo. Afya ya kiroho inaletwa kwako leo. Siri ya neno la Mungu inafunuliwa kwako leo. Nimetoka kusema mwanzoni kwamba habari ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni chemchemi ya maji ya uzima. Habari ya Roho Mtakatifu ndiyo tunayokwenda kujifunza. Na kama nilivyosema mwanzoni kwamba Roho Mtakatifu ni maji ya uzima yenye kukata kiu ya dhambi katika maisha ya Mkristo. Nikasoma ile andiko ya Yohana 4:13-14, Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 13 hadi 14, ambayo inasema Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Kitu ambacho nataka ujue ni kwamba tunaposema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni maji ya uzima ambayo inakatisha kiu ya wewe kufanya dhambi. Tunakwambia ni ukweli mtupu. Ukweli wa neno la Mungu ndio huo. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Sasa unifuate kwa makini. Labda kuna jambo ambalo umeshindwa kuliacha. Kitu pekee ambacho kinaweza kukusaidia kuacha, ikiwa ni ulevi, ikiwa ni uzinzi, ni umbea, uchafu wa aina yoyote ule, na wewe unataka kuacha, siri ndio hii: okoka. Okoka, batizwa katika maji mengi, alafu ukijazwa na Roho Mtakatifu, mambo kwisha. Mambo kwisha. Jambo lingine, Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni kidole cha nguvu cha Mungu yenye kufukuza mapepo, yenye kufukuza mapepo machafu ndani ya mtu aliyepagawa na pepo. Roho Mtakatifu ni kidole cha Mungu, kidole cha Mungu. Ni kidole cha nguvu ya Mungu. Unanielewa? Sijui unanielewa maji. Roho Mtakatifu ni kidole cha nguvu ya Mungu ambayo inafukuza mapepo machafu ndani ya mtu aliyepagawa na pepo. Bwana apewe sifa. Mtu ambaye ameokoka na amejazwa Roho Mtakatifu, pepo haiwezi kumsogelea. Hawezi kupagawa na pepo, vipande vishuke. Vipande vishuke. Hawezi kupagawa na pepo. Ukaona mtu yuko na mapepo, huyo mtu ana Roho Mtakatifu. Inawezekana aliokoka akabatizwa na sijui akafanya nini? Na anaingia kanisani kila leo, lakini huyo kama hajajazwa Roho Mtakatifu, ni vyepesi sana kupagawa na mapepo. Ni njia rahisi sana, kwa sababu kitu pekee ambacho Mapepo yanaogopa na kukimbia mbali kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi. Mapepo yanakimbia mbali kama vile ilivyo mashariki mbali na magharibi. Ni Roho Mtakatifu. Hii ni siri nakupatia. Okoka, batizwa kwa maji mengi, jazwa Roho Mtakatifu. Hautapagawa na mapepo hata siku moja. Hautakuwa na mapepo hata siku moja. Na nimeona watu wengi sana wako makanisani wanadai wameokoka, lakini wamepagawa na mapepo, wanatawaliwa na mapepo. Sasa wewe, huo ni wokovu gani ambao unasema umeokoka lakini bado una mapepo? Wakisema akija mhubiri mmoja anasema njoni wote ambao mko na mapepo tutawaombea, wewe ndiye wa kwanza kusogea. We sasa ni wokovu gani uko nao alafu uko na mapepo? Sielewi. Kitu ambacho nakosa ili mapepo yasikae ndani mwako ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Haleluya. Kitabu cha Luka 11:20 anasema hivi, sura ya 11 mstari wa 20, ninasoma katika jina la Yesu. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Huyu Yesu huyu, wacha apewe sifa. Siri inafunuliwa kwako kwamba Roho Mtakatifu ni kidole cha nguvu cha Mungu. Nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu ni kidole. Ndivyo Yesu anasema. Ndivyo Yesu anavyosema hapa. Yesu anasema nini? Anasema natoa pepo kwa kidole cha Mungu. Natoa pepo kwa kidole cha Mungu. Basi ufalme wa Mungu umewafikia. Ufalme wa Mungu umewafikia, umewajia, kwa sababu kuna nguvu ya Mungu hapa. Kuna Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani ya Kristo. Na akimnyoshea mtu kidole hivi, pepo linakimbia. Hapana kuangalia, pepo linatimua mbio. Pepo linatimua mbio za hatari. Wewe acha tu. Pepo linatimua mbio za ajabu. Yesu anasema ninatoa pepo kwa kidole cha Mungu. Haleluya. Nasikia raha kuokoka. Nasikia raha kuokoka. Nasikia raha kuokoka. Mungu wa mbinguni apewe sifa. Haleluya. Hebu soma nami kwenye kitabu cha Mathayo 17. Mbele twende kitabu cha Mathayo, tusome kwanza kitabu cha Luka sura 22. Kitabu cha Luka sura 22. Kitabu cha Luka sura, sorry, acha nihakikishe andiko hapa. Sura ya 4, hiyo hiyo sura ya 4. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari ule wa 18 hadi 19 anasema hivi: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Napenda sana hapa. Napenda sana hapa. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Watu wamefungwa na mapepo, hapana kusema, na watafunguliwa tu na nguvu ya Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Anasema na vipofu kupata kuona tena. Watu wengi ni vipofu, watu wengi ni vipofu. Yesu aliponya vipofu, acha ni balaa. Lakini leo sasa tuna watu ambao wanaona kwa macho hii ya nyama, wanaona kabisa. Unaweza mtuma kikombe atakuletea, niletee maji atakuletea, nipatie kile kitabu atakupa. Lakini vipofu hawaoni, mambo ya rohoni hawana habari nayo, ni vipofu. Sasa ukikutana na mchungaji kipofu, kipofu akimuongoza kipofu, wote wawili wanaangukia wapi? Shimoni. Wote wawili wataanguka shimoni. Haleluya. Ukiongozwa na mchungaji mvivu wa kuomba, jua tu na wewe utapagawa na pepo la uvivu wa kuomba. Ukiongozwa na mchungaji ambaye ana pepo la uzinzi, na wewe kumbuka utapagawa na pepo la uzinzi. Sababu yale mafundisho anayokufundisha, yale mahubiri anayokuhubiria ni spirit ya Mungu anaiweka ndani mwako. Sasa lakini sasa unakuta yeye mwenyewe ana pepo la uzinzi. Kuna wachungaji wengine wanakunywa pombe kwa uficho, anapiga chupa kidogo kidogo. Hapana. Hapana. Usilewe kwa mvinyo, bali ujazwe Roho Mtakatifu. Haleluya. Usilewe kwa mvinyo, bali ujazwe Roho Mtakatifu. Sasa ajabu ni kwamba tuna Wakristo wengi katika makanisa ni vipofu, lakini Yesu anasema kwamba yeye ametumwa na Mungu, ametiwa mafuta na Roho Mtakatifu ili vipofu wapate kuona tena. Na hii ndio siri nakuletea, kwamba ukiokoka, haleluya, hii ndio siri mimi nakuletea. Ukiokoka, Yesu ataondoa upofu wako. Ukijazwa Roho Mtakatifu utaona, utapata kuona tena. Jazwa Roho Mtakatifu. Wakristo wengi wako makanisani lakini hawajajazwa Roho Mtakatifu. Jazwa Roho Mtakatifu ili upate kuona tena. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jazwa Roho Mtakatifu ili upate kuona tena. Tunaweza kusoma andiko letu la mwisho kwenye kipengele hiki ambacho ni Mathayo 17 mstari wa 15 hadi 21. Kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari ule wa 15 anasema, Bwana umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Tangu saa ile.
Mstari wa 19 anasema hivi: kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, sikiliza, amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ng'oka, ondoka hapa, uende kule, nao utaondoka, wala alitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii hivi hivi tu haitoki, ila kwa kusali na kufunga. Yesu anaonesha kanuni, anaonesha kanuni. Usisahau tuko kwenye kipengele kinasema kwamba Roho Mtakatifu ni kidole cha nguvu cha Mungu yenye kufukuza pepo wachafu ndani ya mtu aliyepagawa na pepo. Kwa hiyo wewe ni mchungaji, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mtume, wewe ni nabii, unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ili wakati utakutana na wenye mapepo, unapowaombea mapepo yaondoke, kwa sababu ni kidole cha Mungu ndani yako ambacho ndicho kina nguvu ya kuondoa mapepo. Mapepo hayawezi kustahimili, hayawezi kukaa mahali palipo Roho Mtakatifu. Never. Lakini Yesu anatoa kanuni hapa. Mtu anamleta mtoto wake ana kifafa, amepagawa na pepo. Wanafunzi wameomba, wamechoka, pepo haliondoki. Wanamleta kwa Yesu. Yesu mara moja tu, kwa sababu pepo haliwezi kuvumilia. Kumbuka Yesu yeye amemiminwa mafuta ya Roho Mtakatifu yaliyotoka mbinguni. Sasa pepo haliwezi kuvumilia hapo, pepo haliwezi kukaa. Wakati anakemea pepo likaondoka likaenda. Wanafunzi wanauliza, mbona sisi tumejaribu mwalimu, iweje mbona kwako mara moja linakwenda tu ili pepo hakuna hata. Yesu anasema hapana, imani, iweni na imani. Mkiwa na imani mtauambia mlima huu ng'oka, nenda pale. Sasa huu ulikuwa mlima kwa huu mtoto, hii shida ilikuwa ni mlima kwake, lakini kuna milima nyingine, kuna shida nyingine, kuna shida zingine, mpaka kuomba na kufunga. Haleluya! Kuomba na kufunga. Na kule kuomba na kufunga ndiko tunachochea nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Kule kuomba na kufunga ndiko kunachochea nguvu ya Mungu ndani yetu. Bwana akubariki, akupe nguvu ya kuomba na kufunga ili Roho Mtakatifu aendelee kupanuka ndani yako, aendelee kufanya kazi ndani yako. Roho Mtakatifu aendelee kuwa ndani yako ili usiwe kipofu, ili usiwe kipofu. Wakristo wengi ni vipofu, na mimi sitaki wewe unayenisikiliza uwe kipofu. Nataka uwe unafanya maombi ya kuomba na kufunga ili Roho Mtakatifu afanye makao mapya ndani yako. Bwana akubariki. Neema ya Kristo iwe pamoja na wewe. Tuonane wakati mwingine. Amen.